Hi Dayna.
Hi.
Uko poa?
Niko poa, mambo?
Jamani, ukasema hata ngoja nitupie hata ka gold hapo nini?
Ya, nikasema nitupie na gold kidogo, japo nimekuwa nimeongea mara itakuwa mara mwisho. Nguo nilotaka kuivaa leo haijatoka vile ninavyo. Hivi ushaitokea huo mtihani, unaandaa nguo alafu haitoki vile ulivyotaka.
Kisanga hicho.
Ilikuwa kisanga sana, lakini nashukuru Mungu kabati langu si haba lina vitu viwili, ndo nikasema nichukue hii nitoke nayo.
Kwa sasa leo dadangu ulikuwa unataka ufanye nini sasa? Utubebe nguo juu ya kichwa ufanyeje?
Nilikuwa na hamu nivae nguo nyeupe. Yaani kulikuwa na rangi tatu, kulikuwa na gold, kulikuwa na orange, lakini mimi nilikuwa nataka kuvaa nguo nyeupe na ilikuwa ni nguo nzuri. Naamini next event nitaitengeneza tena. Unajua kwenye ubunifu kuna changamoto moja, ukitengeneza kitu kikiwa kizuri huwa kinakuwa kizuri sana, lakini kikiwa kibaya ni nguo fulani mbaya, hata nialikwe nguo, yani jinsi ilivyotoka, hata nikaalikwa harusi ya kijijini tu kwamba nijifunike na mtandio, I swear, wallahi nakuapia.
Binti Nyange wa Binti Nyange. Anyways, umependeza sana Dayna.
Yeah, asante.
Umependeza mno mno mno. Wadada tunaambia watu wanasemaga wasichana huwa hatupendani sijui nini na nini na nini, lakini wewe umekuja kumsupport Irene. It means una support wasichana wenzako.
Kweli kabisa.
Bongo Flava, filamu ni vitu ambavyo vina connect, ni industry moja ya entertainment. Kitu gani ambacho unakipenda kutoka upande huu wa pili hasa kwa Irene?
Irene nampenda, ni binti mrembo, anajielewa, mpambanaji na ni mama pia. Na sasa hivi ukiangalia ni kama single mama baada ya kumpoteza mume wake. So ukimwona binti wa namna hii anapambana bado na ni mwigizaji mzuri. Anahitaji sapoti sana sana, na ukiangalia kitu alichokifanya hapa si kidogo, na karibia kila mmoja kwenye industry anatamani kukifanya kama hiki au zaidi ya hiki, lakini ukiona mwenzenu kapiga hatua kafanya, lazima kwanza utambue kwamba si rahisi kwa kile alichokifanya. Kwa hiyo kama amethubutu, anachokihitaji kwako ni wewe support tu, ufike ukaone ni kitu gani amekuandalia. So why not? Haikosi chochote. Hizi chuki sijui kutaka kuoneana nini, haileti, haijengi chochote. Kama in short kwamba Mungu akitaka kumpa mtu kumfanyia kitu chake kiende kitaende, ufike usifike, jambo litaenda.
Na mwandikie barua. Umependeza sana Dayna, nenda ka enjoy mama mwenye dawa zake. Asante sana. Jamani, Rosa ni nini?